Kama mashabiki wataendelea kuwakataa wasanii, ni kazi gani wasanii wanaweza kufanya kama plan B nje ya kazi yao ya mziki? Huyu ni Rayvanny. Msikilize alafu tumshauri ni kazi gani itamlipa zaidi.
Okay.
Kazi ya kwanza, inaonekana Rayvanny anaweza kuwa bodaboda. Sikiliza Tetema.
Kapandisha bodaboda, oh mama, kakichoka kuchuma mboga.
Lakini pia kwenye remix ya huu mwaka anasema
Mwaka nanunua gari niwape lifti.
Hii gari maana yake anaweza kufanya Uber au Bolt. Lakini kazi nyingine anayoweza kufanya Rayvanny ni kazi ya ujenzi. Sikiliza Makurusa.
Joto changanye zege, simenti na udongongo.
Lakini pia anaweza kazi ya ukondakta.
Shakesha kabundi bundi, shapigwa na vumbi vumbi. Mara kondakta, mara machinga, fundi fundi.
Kama una daladala lako usisite kumpa fursa. Lakini kazi nyingine anayoweza kufanya Rayvanny ni kazi ya mgahawa, kwa sababu anayajua jua mapishi. Sikiliza.
Kitunguu ndo radha ya mtoli, ama nyama nyama kwenye sambusa.
Mbali na hiyo, Rayvanny anaweza kuwa fundi nguo. Msikilize kwenye Zezeta.
Ama niwe sindano na wewe uzi nguo nifume.
Njoo msikilize pia kwenye Chuma Ulete.
Kila siku kushona kwa fundi kama mpambaji wa shuli.
Na inaonekana anajua pia hata mitindo ya nguo. Msikilize.
Eti nguva inaita mara mapande sita, mshazari umeshika.
Kwa hiyo kwenye hii kazi anaonekana ana experience kwa sababu kaanzia tangu Mbeya.
Toka mimi makapi sido mwanzelo anauza mashati.
Yes, kazi nyingine anayoweza kufanya Rayvanny ni kuuza vipodozi. Msikilize kwenye Zezeta.
Niwe duka la vipodozi nikuvutie kwa kila kitu.
Na ukitaka kujua kwamba ana ujuzi nayo na anajua ni nini ataenda kukiuza humo, sikiliza Chombo.
Foundation, wanja, nywele ya bei ya kiwanja.
Yes. Au anaweza kufungua duka lenye kuuza kila kitu kama Lanifa.
Sijana tu nimelipa pochi na doti za vitenge.
Vyote unavipata humo kwenye duka lake la vipodozi.
Viatu juu ulivyojumua kama una duka mwenge.
Yes, lakini pia Rayvanny anaonekana ana uzoefu kwenye kilimo na hii alianza tangu Nzovwe. Sikiliza kwenye Imperfecto.
Kipindi niko Mbeya nalima mama.
Na in case utataka kujua anaweza kulima nini na nini, sikiliza Chuma Ulete.
Vitunguu, mboga za majani 500,000 kwenye genge.
Alikuwa analima mboga mboga na alikuwa na genge ambalo lina vitu gani?
Magadigadi mboga mboga choroko.
Bas, sasa yote 9, 10, Rayvanny anaweza kufanya hata kazi ya ukinyozi. Sikiliza Zezeta.
Nisimame kama kinyozi nikikunyoa unanisifu.
Ila wasiwasi wangu atapoteza wateja wengi kwa sababu ana mdomo. Hata usipopendeza anakwambia.
Upendeze asilani, so unyoe usuke.
Kazi itamshinda. Hebu wewe mshauri, kutokana na hizi shughuli zake zote, kazi gani akiifanya itamuingizia kipato vizuri, aitumie hiyo kama plan B. Twende kazi.
Call me murderer,